Kwa fursa hii kuwakaribisha kwenye ukumbi wetu ili tuweze kupata taarifa ya mwisho wa mwaka. Leo tunakumbuka kwamba ni 31 Disemba 2018. Nimeona niwaite ili kuweza kuwapa mawili matatu ili muweze kupeleka taarifa kwa umma. Taarifa kwa vyombo vya habari. Tunayo tathmini ya uhalifu polisi kanda maalum Dar es Salaam kuanzia Januari Novemba 2018. Katika kipindi cha Januari hadi Novemba 2018, makosa ya jinai yaliyoripotiwa kanda maalum ni 34,518, lakini ukilinganisha na matukio 34,998 yaliyoripotiwa kipindi kama hiki kwa mwaka 2017. Ukilinganisha takwimu hizo, kuna upungufu wa matukio 480 sawa na asilimia 1.4. Upungufu huo unatokana na polisi kanda maalum kufanya misako, doria, operesheni mbalimbali ambapo zilipelekea kukamatwa kwa watuhumiwa wa makosa madogo na makubwa. Matukio makubwa yaliyoripotiwa katika vituo vya polisi kanda maalum Dar es Salaam kwa kipindi cha Januari hadi Novemba 2018 jumla yake ni 3231, wakati kipindi kama hicho 2017 matukio yaliyoripotiwa yalikuwa 4086, hivyo kusababisha upungufu. Takwimu hizo zinaonyesha upungufu wa matukio 855 ambayo ni sawa na asilimia 21. Jedwali liko hapa, mtalisoma, lakini niwapitishe kwa ufupi tu. Kwa mfano, wizi wa silaha mwaka 2017 ilikuwa ni tukio moja, ambapo pia kwa mwaka huu ambao tunamaliza leo ni silaha moja iliyoripotiwa kuibiwa. Unyang'anyi wa kutumia silaha mwaka jana yalikuwa matukio 31, lakini mwaka huu ni matukio 6 tu. Unyang'anyi wa kutumia nguvu mwaka jana ilikuwa 140, mwaka huu ni 57 tu. Uvunjaji ilikuwa ni 1150, lakini mwaka huu ni 885. Kwa ukiangalia kwa asilimia mtazisoma namna ambavyo tumefanikiwa kudhibiti vitendo vya kihalifu, lakini kushusha uhalifu wenyewe ndani ya kanda. Mtapitia jedwali kwa wepesi wa rejea. Hata hivyo, pamoja na matukio hayo, polisi kanda maalum imefanikiwa kufanya operesheni mbalimbali ambazo ziliweza kuleta mafanikio hapa jijini kwa kipindi hicho tajwa cha Januari hadi Novemba 2018, ambapo mafanikio hayo ni kama yafuatavyo. Katika kipindi cha Januari hadi Novemba 2018, majambazi sugu wapatao 8 walikamatwa kutokana na makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na nguvu, lakini uvunjaji mkubwa na wizi wa magari. Hao 8 walikuwa wanajihusisha katika makosa hayo. Kupatikana na silaha, jumla ya silaha 20 na risasi 426, mabomu ya kutupa kwa mkono hand grenade 9, mlipuko mmoja uliotengenezwa kienyeji ulikamatwa katika kipindi hicho tajwa. Na ufuatao ni mchanganuo wa namna ambavyo tulikamata silaha hizo. Bastola jumla ni 9, risasi jumla yake ni 68, AK47 tulikamata 6, risasi 253, Shotgun tulikamata 5, risasi 23. Mark 4 tuliweza kukamata risasi peke yake 82, lakini mabomu kama nilivyosema yako 9 ambayo yaliweza kukamatwa. Lakini pia tuliweza kukamata mlipuko mmoja uliotengenezwa kienyeji. Lakini magazini pia ambazo zinatumika kwenye silaha ya AK47 tulikamata 9. Madawa ya kulevya, jumla ya bangi zenye uzito wa kilogramu 323 na gramu 317 zilikamatwa. Watuhumiwa 1637 walikamatwa na kufikishwa mahakamani na kesi zao zinaendelea katika hatua mbalimbali. Jumla ya madawa ya kulevya aina ya heroin zilikamatwa gramu 415 na watuhumiwa 68 waliokuwa wanajihusisha na madawa hayo. Mirungi ilikamatwa yenye uzito wa kilogramu 90 na gramu 333 na watuhumiwa 44 walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Pombe haramu ya gongo, jumla ya gongo ujazo wa lita 4211 iliweza kukamatwa. Mitambo 21 ya kutengenezea gongo hiyo ilikamatwa na watuhumiwa 1430 walikamatwa na kesi zao zinaendelea katika hatua mbalimbali mahakamani. Wahamiaji haramu, jumla ya wahamiaji haramu 67 walikamatwa kwa makosa ya kuingia na kuishi nchini bila kibali. Raia hao ni pamoja na wale wa kutoka Ethiopia, Malawi, Burundi, Nigeria, Kenya, DRC, Uganda, Zambia, Somalia, China na India. Nipende kutoa wito kwa wadau wote wanaohusika na wahamiaji haramu na hasa idara ya uhamiaji nchini. Kwa hapa Dar es Salaam kuna wimbi kubwa la matapeli ambayo yanatoka Nigeria, yanatoka sehemu nyingine Afrika Magharibi pamoja na Afrika Kusini. Wako hapa mjini, lakini tunapowakamata hawana vitambulisho vya kuingia nchini na wanaendelea kufanya uhalifu wa kuwatapeli wananchi wanaoishi hapa jijini. Nitoe wito, ni vema tukaunganisha nguvu ya pamoja. Sasa hivi wako hapa lock up wanaendelea kuhojiwa. Ni vema wenzetu ambao wana dhamana ya kusimamia hilo wakaja kushirikiana nasi. Hili ni eneo ambalo linapaswa kutupiwa macho. Hatuwezi kuacha wageni wakaja hapa alafu wanafanya wanavyotaka. Inakuwa haiko sawa hata kidogo. Wananchi wanaumizwa kweli. Yapo hapo unakuta watu waliotapeliwa, mtu anatoka kuchukua kinua mgongo, amestaafu, lakini zinaishia kwa Mnigeria. Mmoja hapo chini ametapeli milioni 120 ya mstaafu, lakini ameingia nchini, anaishi hapa, hana chochote kinachomhalalisha kuwepo nchini. Kwa hiyo eneo hili ni vyema tukashirikiana ili kuhakikisha kwamba tunapoendelea kutokomeza uhalifu mwingine, tutokomeze na uhalifu huu wa kuvuka mipaka. Watu waje Tanzania kwa kufuata taratibu, na vinginevyo si tutaendelea kuchukua hatua, lakini ingekuwa vizuri tukashirikiana na wadau wengine ili kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Fuatayo ni tathmini ya usalama wa makosa ya usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kipindi hicho cha Januari Novemba 2018. Katika kipindi hicho tumeyafanya mengi, lakini nitoe tu takwimu ya mafanikio. Idadi ya vyombo vya moto vilivyokamatwa katika kipindi hicho cha 2018, magari yalikuwa 701,157. Idadi ya pikipiki ni 61,553. Idadi ya daladala zilizokamatwa ni 488,732. Idadi ya magari binafsi na malori jumla yake ni 212,425. Bodaboda zilikuwa 450. Jumla makosa yote yaliyokamatwa ni 762,710. Fedha tulizofanikiwa kukusanya baada ya wahusika kujutia makosa yao na kuwa tayari kulipa notification ni bilioni 29 milioni 382 laki 332 elfu na 500. Bilioni 29 milioni 382 laki 332 elfu na 500. Nilikuwa naongelea bangi kwa kipindi hicho, lakini hata usiku wa kuamkia leo zipo bangi ambazo zimekamatwa kutokana na misako mbalimbali inayoendelea kuwanusuru wa Tanzania ambao bangi hii ingeweza kuachwa tu ikavutwa, basi Watanzania wengi tu wangeweza kuharibikiwa. Haya ni mafurushi ambayo yanafungwa tayari kwenda sokoni, na Dar es Salaam inatumika kama mapito tu. Hii bidhaa inasafirishwa kwenda nchi nyingine, lakini nyingine inabaki hapa nchini ikiendelea kuvutwa na watu ambao wanajenga ujasiri baada ya kula madawa haya na wanajiandaa sasa kwenda kutenda uhalifu mkubwa. Tupo kazini, tunaendelea kusaka. Zinakwenda leo kusherekewa usiku wa kuamkia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019, tukisherekea pia kumaliza 31 mwezi Disemba 2018. Jeshi la Polisi Kanda Maalum limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wananchi wale watakaokuwa kwenye ibada, kwenye nyumba za ibada ya mkesha, tumejipanga kuhakikisha kwamba wataabudu wakilindwa, lakini pia tutawasindikiza kufika majumbani salama. Nipende pia kutoa wito. Kuna matendo ambayo kimsingi yamekuwa yanajirudia rudia miaka ya nyuma, vitendo visivyo vya kistaarabu, wahusika wakisema wanasherekea kupokea mwaka, uchomaji wa matairi barabarani. Vitendo hivi haviwezi kuachwa vikaendelea. Na wasii na kuwaasa wote wenye tabia hiyo wajiepushe kufanya hivyo leo. Wajiepushe kwa sababu kwa namna tulivyojipanga ni lazima watakamatwa. Lakini pia sio ustaarabu kufunga njia kwa moto. Barabara hizi zinatumika na vyombo vya moto tena vinavyotumia petroli. Unapochoma moto katikati ya njia, manake ni kufunga njia, ni kuzuia watumiaji wengine wa barabara wasiweze kuitumia barabara husika. Kwa hiyo niseme kwamba tujiepushe, tusherekee kistaarabu, lakini pia naendelea kutoa wito, milipuko yoyote haitaruhusiwa. Wale ambao wameomba makao makuu ya Jeshi la Polisi kwa ajili ya kusherekea kwa kudisplay au kufyatua zile fataki, wameruhusiwa, lakini kwa maelekezo. Fataki zitakazoruhusiwa ni zile nyepesi. Hatutaki vishindo ambavyo vinafanya watu waanze kujiuliza kwamba hii ni fataki au ni bomu. Hatutaki hiyo. Na yeyote atakayefanya hivyo maana yake atakuwa amekiuka maelekezo ambayo tumewapa. Lakini tumeelekeza pia kwamba kutakuwa na wakaguzi, inspectors, ambao tutawapeleka kwenye mahoteli hayo, 5 star hotels, ambao kuna wageni wenye utamaduni huo wa kusherekea kwa kufyatua fataki, ili kuhakikisha kwamba fataki zitakazofyatuliwa ni zile ambazo zinakubalika na hazina madhara. Lakini muda wa kufanya hivyo, badala ya kuacha watu wakajifanyia wanavyotaka, maeneo haya ambayo tumetoa vibali ni dakika 5 tu, kuanzia ile 6 kamili mpaka 6 na dakika 5 tutakuwa tumemaliza zoezi hilo. Yeyote.